Mwambie Bwana jambo kwa ajili ya maisha yako. Mwambie jambo Bwana kwa ajili ya uhusiano wako ulivyokuwa na kuhani ambaye Bwana ameweka mbele zako. Ni kweli sote tumefanyika kuwa makuhani kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini nimesema kila kuhani ana nafasi yake na ana kazi yake. Tunahitajika kanisa kuheshimu nafasi ambazo makuhani wamepewa na Mungu, maana hakuna kuhani aliyejisimamisha mwenyewe, isipokuwa alisimamishwa na Mungu. Ametolewa katika wanadamu ili akaweze kusimama kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Ametolewa katika wanadamu awe na nafasi ya kuchukua yaliyo ya wanadamu ampelekee Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi, na achukue yaliyo ya Mungu na kukurejeshea wewe. Hebu mchana wa leo mwambie Bwana kwa sauti ya upole, mwambie Bwana, rudia rudia katika moyo wako, kama kuna dhambi ambayo nimekuwa nikiitenda, kama kuna uhalifu wa kiroho ambao nilikuwa nikiutenda, kama kuna usaliti wa kiroho ambao nilikuwa nikiutenda, mwambie Bwana, nafasi hii ninaichukua kupitia kwa hili neno ambalo nimelipokea. Toba yangu naipokea katika hii madhabahu, msamaha Bwana ukaupokea katika hii madhabahu. Ni wa neema Yesu na ni wa rehema. Yuko hapa anataka kuponya mtu. Inawezekana magonjwa yamejaa katika familia yake, kumbe ni mahusiano yako na watumishi wa madhabahu, lakini Bwana amekufunulia mchana wa leo, iko neema ambayo itaondoa hayo magonjwa. Nasema iko neema ambayo itaondoa hayo magonjwa, iko neema ambayo itaondoa hizo hali ngumu za kiuchumi. Maana Mungu yuko mahali hapa. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Iwapo amesema lazima atatimiza, iwapo amesema lazima atatimiza, maana yeye analiangalia neno lake ili akapate kulitimiliza. Timiliza Baba, timiliza mchana wa leo, timiliza kwa ajili ya huyo mama, timiliza kwa ajili ya huyo baba, timiliza kwa ajili ya huyo kijana. Nasema Bwana, timiliza kitu, timiliza, timiliza hili neno lako Bwana, likafanye jambo katika maisha ya mtu. Tengeneza jambo jipya Bwana, unda jambo jipya katika moyo wa mtu, unda jambo jipya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia neema, inaachilia neema iliyotoka katika kiti chako cha enzi ya Mwokozi. Unasema tukakaribia kiti chako cha enzi, nasi tutapata neema na rehema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Waibrania 4:16 inasema tukikaribia kiti cha enzi cha Mungu tutapewa neema na rehema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Sijui uko katika wakati gani mchana wa leo mahali hapa, inapoenda kumaliza hii session, sijui kuna uhitaji wa aina gani Bwana amekunenea ndani ya moyo wako na unasikia unasumbuka. Huo uhitaji ambao umekuwa nao ni kwa sababu Bwana amekufunulia yale ambayo yalikuwa hayaendi sawa. Je, kuna mtu anasema mchungaji, nahitaji ombi? Fika tu mbele kwa madhabahu, nataka kuomba nawe mwanangu. Sijakulazimisha, ni Mungu tu mwenyewe ndiye anaomba, ni Mungu mwenyewe ndiye anaongea na mtu, ni Mungu mwenyewe ndiye anaongea na maisha ya mtu, maana yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote kuwa mapya. Nataka kuomba kwa ajili yako, usiogope, usihofu. Sina nafasi ya kukuuliza ni nini kinachoendelea. Bwana anajua, amenituma tu
Akaweze kusaidiana nao ili katika ulimwengu wa roho Bwana akaweze kukurehemu. Yuko hapa mchana wa leo, ana uwezo wa kufanya jambo. Nataka kuomba na mtu tunapoenda kumaliza. Nataka kuomba nawe mpendwa, nataka kumaliza.
Nataka kuomba nao, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama Bwana amekunenea, usione aibu. Maanake neno la Mungu linasema ya kwamba atakayenionea haya
mbele ya watu, nitamwonea haya mbele ya Baba
yangu aliye mbinguni. Tuko hapa ili tupone mchana wa leo. Uhusiano wetu na madhabahu uwe sawa, uhusiano wetu na watumishi waliowekwa katika madhabahu pia ukaweze kuwa sawa. Zile nafasi na ufanisi ambazo Bwana ametupatia tukafanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Nataka kuomba wapendwa, nataka kuomba, nataka kuomba kwa ajili ya moyo ambao umesukumwa na Mungu. Inua tu mkono wako juu, mwambie Bwana, hii ni nafasi yangu ambayo umenipa mchana wa leo. Ambie Bwana, hii ni nafasi ambayo Bwana nimechukua hatua mpya katika ulimwengu wa roho. Asante Jehova, asante Jehova. Baba, ninakushukuru na kuinua na kukuabudu kwa ajili ya hawa wateule ambao wamesimama katika mbele ya
madhabahu haya. Kunayo madhabahu ambayo Bwana haionekani kwa macho ya kawaida. Hiyo madhabahu ni ya dhahabu, inakaa katika ulimwengu wa roho. Nami mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, kwa neno hili ambalo umenituma kwalo Bwana, nimewapa kadri vile ulivyoniwezesha, ninawakabidhi mikononi mwako Jehova Mfalme. Baba, kile umewanenea katika mioyo yao. Kuna wengi ambao Bwana wametamani kuchukua hatua mpya, kuna wengine Bwana umewazungumzia kabisa katika hali za mapito yao wanayoyapitia. Ewe Mungu wa rehema na neema, Uwajalie kulingana na mapenzi yako Bwana. Wamesonga mbele ya kiti hiki cha rehema Bwana, ili wakapokee neema na rehema itakayowasaidia wakati wa uhitaji. Kuanzia sasa Bwana Mfalme, kila aina ya uhitaji katika maisha yao inaweka mikononi mwako Bwana, ukawatendee, ukawatetee Bwana, ukawasimamie Bwana, ukawapiganie Bwana, ukawarehemu, ukasimame nao katika nyumba zao, ukasimame nao katika biashara zao, ukasimame nao kwa ajili ya watoto wao, ukasimame nao kwa ajili ya waume wao, ukasimame nao kwa ajili ya wake zao, ukasimame nao kwa ajili ya mahali pao pa kazi. Baba, naomba ufanisi katika maisha yao, kama kuhani uliyeninua katika madhabahu hii mchana wa leo, ukanitumia kwa ajili ya hili neno Bwana, jinsi ambavyo nimelitoa kwa watu wako, naomba Bwana mfalme wa ajabu, ile neema ambayo umeiachilia mchana wa leo, ule uwezo na mamlaka ambayo umenipa katika jina la Yesu Kristo mfalme, kila kuonewa katika maisha ya watu wako Bwana, ninakataa katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa Bwana atangaza mwanzo mpya katika maisha yao, wakabarikiwe na wakaitwa wabarikiwa wa Mungu. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja nao. Naomba tuturudie hili ombi nyuma yangu, si ombi la toba, lakini ombi kwa ajili ya rehema ya Mungu. Mwambie Bwana Mungu, ninakushukuru. Bwana Mungu, ninasema ni asante kwa neema na rehema ambayo umeachilia katika maisha yetu. Mchana wa leo tunakuja mbele zako, tunasonga mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi. Tunahitaji neema na rehema ikatusaidie wakati wetu wa uhitaji. Asante kwa hili agano ulilolifanya mchana wa leo katika maisha yetu.
Asante kwa hili agano ulilofanya mchana wa leo Katika maisha yetu.
Na Bwana, kuanzia sasa tutatembea kwa nguvu mpya, tutatembea kwa ufahamu mpya, ili mapenzi yako yakatimizwe katika maisha yetu.
Bwana, kuanzia sasa tutatembea kwa nguvu mpya, tutatembea kwa ufahamu mpya, kwa mapenzi yako
Tuhurumie na utusamehe na uturehemu.
Tuhurumie, tusamehe, Turehemu.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Shangilia Yesu kuipigia shangwe na makofi unaporudi. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iko juu yenu. Amen.